Asifiwe. Hebu naomba uniangalie alafu nikwambie ninachotaka kusema. Hii habari ambayo tumesoma inamhusu Daudi na Wagibeoni. Biblia inasema hivi, kulikuwa na njaa mwaka kwa mwaka. Kwa miaka mingapi? Miaka 3. Sasa Daudi hahusiki na hii kesi, lakini amekuwa mfalme. Daudi amekuwa mfalme, alafu njaa imetokea. Alafu Daudi akawa anamwomba Mungu, hakuna majibu. Mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka wa pili ukaisha, mwaka wa tatu. Ulipofika mwaka wa tatu akabadilisha maombi. Hamwambii Mungu leta mvua. Chanzo cha ukame ni nini? Unaona Mungu alichomjibu? Mungu hakuleta mvua. Akamwambia Daudi, kuna damu zinazonililia. Daudi alikuwa na jicho la kiroho. Ndicho ambacho natamani na wewe unacho. Fikiria, kuna watu tunawaombea matokeo hayatokei. Alafu tunafikiria sisi hatuko kiroho. Kumbe tuko kiroho, ila ngome tulizonazo zinahitaji nguvu kubwa. Fikiria Daudi ni mfalme, amefika mahali ukame umetawala, anatoboaje? Daudi ilibidi abadilishe maombi. Hakumwambia Mungu leta mvua. Kuna nini? Na Mungu alivyo mwema akamwambia Bwana, kuna damu zinazonililia. Alafu sio zinanililia ishia hapa. Sasa tufanye nini? Akamwambia Sauli aliwaua Wagibeoni ambao walikuwa wanakaa hapa kwa halali. Unapata sentensi? Sasa mzazi anateseka, alafu unasema aseme maneno yasikupate, yanakupata nakwambia. Sasa Daudi anakutana na sekeseke, ukame umetokea, alafu anamuuliza Mungu, nifanyeje? Mungu anamwambia hivi, waite Wagibeoni, alafu wao ndio waseme. Sasa wengi tunapitia changamoto, alafu tunakimbilia kwa Mungu, hatuangalii changamoto zimesababishwa na nini. Ukiwa na macho ya kiroho, cha kwanza haukimbii kwa Mungu, unafanya utafiti, haya yametokea kwa sababu gani? Sasa Daudi alitafuta kwa nini kumekuwa na ukame. Mungu anamwambia ni kwa sababu ya Sauli aliwaua hawa. Tufanyeje? Akawaita Wagibeoni. Mimi nachopenda ule mstari wa 3, Daudi anawaambia Wagibeoni hivi, ni jambo gani tukiwafanyia mtabariki urithi wa Bwana? Si umesikia sentensi hiyo?
Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana?
Unasikia maneno ya Daudi? Kwa nini Daudi amwambii Mungu, Mungu nikufanyie nini ili tuwe salama? Kwa nini kesi ilikuwa ni ya Daudi na Gibeoni au Daudi na Mungu? Ukiangalia utaona kama ni kesi ya Daudi na Mungu. Haikuwa kesi ya Daudi na Mungu, ni kesi ya Daudi na Wagibeoni. Sasa Wagibeoni wanaitwa, wanasema, semeni tufanye kitu gani ili mbariki urithi wa Bwana. Wakasema wa jamaa, Bwana waliongea maneno mengi sana. Sasa niambie, kama ndio nyakati hizi tulizonazo sasa hivi, tumekuja tunataka tuvunje ngome. Hapa ni ngome ipi inavunjwa hapa? Ndio maana unapoenda mbele za Mungu sio kila maombi ya kushambulia. Kuna wakati inabidi ufanye maombi ya rehema. Je, nikwambie unielewe ninachokimaanisha. Siku moja kazi ninazozifanya ilitokea tu, imetokea ukame ukanikuta. Mpaka nauli kwenda nyumbani nikaikosa. Na kazi ninayofanya hairuhusu kukosa nauli, lakini nikawa nakosa nauli. Nikaenda mlimani nikakesha. Bwana fungua, hakuna. Nikaenda sijui wapi nikaichimba kwenye mashimo, Bwana fungua, hakuna. Ikabidi nitafute jicho la kiroho la kuzoom, nikazoom. Hii ya mimi kukosa pesa. Alafu natoa fungu la, sio kwamba sitoe fungu la 10, natoa fungu la 10 na sadaka. Sasa nikaamua kama alivyofanya ili niliposoma hii habari ya Daudi na mimi nikabadilisha maombi yangu. Sikwenda mbele za Mungu, kupambana na ibilisi kwamba ibilisi achia. Si tunasemaga hivyo? Achia kilichoshika. Mimi sikumwambia, maana nilishasema achia, hakuachia. Ondoka, hakuondoka. Funguka, hamna kufunguka. Nikamwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako na umeniajiri. Ninachoomba niambie tu kweli nilichokukosea. Sasa nimekaa kwenye kiti, sina usingizi wala sijachoka, nikapitiwa pap. Alafu nimepitiwa nikakuta niko darasani kwenye ubao, alafu mtu ameshika fimbo, Alafu mimi naangalia sasa, ameshika fimbo ananiambia nisome. Ameandika maandishi ya Kirumi 1 mpaka 10 kwa Kirumi, alafu ananiambia soma. Nikawa nasoma. Sasa pale kichwa cha habari kinasema jinsi unavyoonekana mbele zangu. Nikawa nasoma sasa, anashika ananisomesha na ile fimbo. Akasema hivi, moja, ulisema ukipata fedha zako nusu utakula, nusu utanipa. Umepata pesa, umekula zote. Na kwa sababu umekula zote, na mimi nimeamua niondoe hata chakula wewe ili ukose. Kushtuka, niko nimekaa kwenye kiti. Wakati naangalia nimekaa kwenye kiti hivi na uona ule ubao, alafu ile maandishi yanaendelea kwenda. Yule mtu anaendelea kuniambia. Alafu nikaanza kuwaza, niliombaga maombi gani? Nikakumbuka kweli nilisema nikipata fedha nusu ni ya kwangu, alafu nusu ni ya Bwana. Sasa mimi nimebadilisha taratibu, nimekipata 100 zote ni zangu. Kumbe mzee wa siku anaona na ni bwana mahesabu na ni wa haki. Nilimwambia ukinipa nusu ya kwangu, nusu ya kwako. Si ndio amenipa yeye? Unafikiri ili mimi niendelee kuwa kwake anafanyaje? Anaendelea kunipa? Sio Mungu wa mbinguni. Aliponinyima ndio nikaenda kwake. Sasa nafanyaje? Nikakumbuka niliwahi kuahidi nitatembelea vituo vya watoto yatima. Sasa sikwenda. Sasa nilikuwa nina 50,000 hapo ndani, nimeipanga nifanyie jambo fulani. Na ilikuwa imekuwa rasmi kwa ajili ya lile jambo. Sasa hicho la kiroho lipo zoom tu na hii, nikagundua hii itakuwa mtaji wangu wa kwanza hii. Ni usiku. Nikasema, nikaenda nikachukua zile hela, nikaanza kusema, Baba, katika jina la Yesu, hizi pesa ni za kwako kuanzia sasa hivi, hazinihusu, sihusiki nazo. Kukakucha asubuhi, nikaenda kazini na zile pesa. Sasa niko kazini, rafiki yangu mmoja akanipigia simu, mtumishi uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Akasema njoo mahali fulani. Akaniambia bwana, asi naomba unisaidie. Usiku nimesemeshwa, nimeambiwa kuna watoto wa kituo cha yatima wanateseka. Sasa kama unajua kituo cha yatima mahali kilipo, twende. Yeye amesemeshwa kivyake, mimi nimesemeshwa kivyangu. Sasa uzuri yeye hajapata kibano, mimi nimesemeshwa na kibano juu. Sasa tuko watu wawili. Akaniambia tafuta kituo. Sasa ili kupata salama nikafanya haraka, maana kibano kisiendelee. Nikamwambia twende. Sasa tukaenda kwenye kituo fulani cha watoto yatima.